Hii kesi nimefurahia sana kwa sababu hawa Yanga watani wangu hawa wao, kuna shabiki wanamlipa kwa kuitukana Simba na kumnunulia jezi. Hawa wanasafiri naye hawa.
Amekana.
Waswahili wanasema ukiona kwa kungwi kunaliwa, basi na mwali lazima pafanyeje kwa mwali paliwe. Haya mambo yanachokoza sisi, tutakuja kuona mambo mengi, kwa sababu nasi tulikuwa tunaumia, hatujui njia ya kupita. Kumbe leo Yanga wanakuja kutuonyesha inawezekana mambo ya mpira kwenda wapi? Mahakamani. Waambieni wale wanaowatuma kututukana sisi, sasa tutadili nao.
Yule una ushahidi kwamba yule ambaye unasema wewe kwamba hulipiwa nauli pamoja na kununuliwa jezi, una ushahidi huo Kisugu? Ukiambiwa utoke hadharani utoe ushahidi unao?
Simba anaweza kufuatana na chui? Simba anaweza kufuatana na mbuzi?
Simba hapana.
Eh. Ukimwona kwamba chui anafuatana na simba anakuwa nani? Mwenzi wao.
Ha?
Hakuna shabiki wa Simba asiyejua mazuri ya Simba, lakini yule bwana mdogo hajawahi hata siku moja kuzungumza zuri la nani? Simba.
Lakini jezi anavaa, ananunua gharama.
Yes. Kwa hiyo tumetengenezewa barabara ya kupita. Kumbe inawezekana mtu akikutukana kwenye timu yako unamchukua unampeleka wapi? Mahakamani. Niwashukuru sana watani katika hili.
Young Africans anaponya mpira wa Tanzania. Kwa maana nyinyi hamkuwa mnajua hilo.
Mkombozi wa mpira wa Tanzania ni Wilson Oruma. Wakombozi wa mpira wa Tanzania ni waandishi wa habari.
Kauli za Ally Kamwe umeziona?
Mkombozi wa mpira wa Tanzania ni Ali Mikoi almaarufu nani?
Kisugu.
Kisugu. Niliwahi kuzungumza mwaka jana. Rafiki yangu Jofu mmoja AK Baba Wini, niliwahi kumwambia ubingwa wenu wa kiujanja ujanja. Na hili ukitaka kuamini rejea kwenye historia. Nimeokota 10,000 hapo.
Achana nao.
Rejea kwenye nini? Kwenye historia. Rais wa awamu ya 4 mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete yuko kwenye mkutano na wanayanga, anawaambia ninyi mnashinda, lakini mnashinda kwenye maarifa sio. Nisikilize wewe. Mnashinda lakini mnashinda kwenye maarifa sio, na ndio maana mtashinda hapa hapa tu, lakini mkitoka nje hamwezi kufanya vizuri. Alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ya kina Huruma ni marejeo. Achana na mheshimiwa rais aliyesema, rejea kwenye mechi ya Yanga na Mbeya City, captain wao Mbeya City alisema nimetafutwa nipewe milioni 40 nikazima simu, wamenisumbua hawa. Benjamin Asukile na ushahidi upo. Alisema kusema. Why Wilson Oruma? Hawa ndio kawaida yao. Rejea miaka nyuma, historia ipo. Kiongozi wa kwanza kufungiwa Afrika Mashariki na Kati asiguse mpira maisha alikuwa mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans. Unajua hilo? Sasa angalia Yusa yaja. Mpira wa Tanzania unakwenda kukombolewa.
Kupitia Young Africans. Kwa sababu wao ndio wameanzisha hili.
Wilson Oruma anakwenda kuyazungumza mengi kwenye mpira kwenye nchi. Nimwombee sana kijana. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, aendelee kumpa afya njema Wilson Oruma, aendelee kumpa ujasiri Wilson Oruma, aende akatetee haki. Haki haitetewi na watu wengi, haki inaanza kutetewa na mtu mmoja, na yeye ndio mtetezi wa haki katika hili.
Na Ally Kamwe amesema kwamba raundi hii hawachekeshi. Kwanza baada ya kukaa kwenye kikao cha tathmini, tayari wachambuzi watatu mahakamani, lakini pia wamefunga zaidi ya goli 17 na wameshinda michezo yote na hawajaruhusu goli hata moja. Kwa maana hivyo wameamka na hamna kurudi nyuma. Maana halisi ya daima mbele.
Wache waseme, wache waseme na wataendelea kusema. Na ndio maana leo hii wenzetu kila wakikaa wanasema tutachukua ubingwa mpaka 2030. Ndivyo sivyo? Kwa nini wasiseme 31? Maana yake ndani ya 30 kuna nguvu kubwa wanaipata.
Hiyo kauli ilikuwa ya Manara, sio ya klabu ya Young Africans.
Unawasemea? Wakati wa Manara msemaji wa klabu gani? Hujui kama msemaji, hujui msemaji akisema taasisi ndio imesema.
Alishaondoka muda sasa.
Wewe hujawasikia wanajitapa tutachukua ubingwa miaka 10 mpaka 2030. Hujawasikia wanasema?
Msiogope, semeni.
Nimesikia kupitia Haji Manara.
Wewe unaamini katika akili ya kawaida. Turudi kwenye uasilia. Inavyotakiwa Yanga ilitakiwa asipoteze mpaka leo kwenye mchezo wa ligi ya NBC. Zanzibar kufungwa goli baba yao kufikia kalikataa.
Baba yao nani?
Na wallahi ni hapi niseme. Na niwaambie watazamaji Neri TV. Sheria 17 zingesimama sahihi kwenye nchi, Yanga hapaswi kuongoza ligi ya NBC.
Kwa nini? Ashinde michezo yake.
Sheria 17 ingesimama, Yanga angepata matokeo Zanzibar ya point 3. Na hili Yanga nipelekeni mimi mahakamani, mashahidi yangu kamati ya saa 72 nitakuja nao na barua wameitoa press release kwamba lile ilikuwa goli halali, baba yao hakufikia ndo kawasaidia kwamba sio goli. Twende Namungo. Mwamuzi mpaka leo anacheza ligi daraja la kwanza huko. Maana yake mwamuzi yule angekwenda kutafsiri vizuri sheria 17, Yanga asingeweza kupata pointi 3 katika uwanja wa Majaliwa Stadium. Kweli sio kweli? Angeongozaje vipi ligi? Yanga anaongoza ligi kimagumashi. Na haya hawajaanza mwaka huu, umeanza mwaka jana, ndio timu ya kwanza kwenye ligi yetu na historia ya nchi yetu. Kadi nyekundu zinafutwa kwa ajili ya Yanga. Unaona habari hiyo?
Tusanue.
1965 ligi yetu inaanza kwenye nchi hii. Mpaka leo 2024 kadi nyekundu zimefutwa 4.
Hii ni 2026.
26, eh? Kadi nyekundu zimefutwa 4 na zote 3 ni Yanga na zote kafaidika ya Yanga. Kadi nyekundu ya kwanza inaingia kwenye historia nchi, inafutwa Yanga na Simba, anapewa Jonas Gerard Mkude na yule mwamuzi kutoka Morogoro, askari magereza wenye mpira wao akilala akiamka anamwambia hii kadi haikuwa sawa sawa, imefutwa. Wakati huo Yanga amefaidika juu ya hiyo mechi. Kadi nyekundu ya pili imekwenda kufutwa Yanga na Prison Mbeya. Kadi nyekundu ya tatu imefutwa Yanga na Coastal Union, inapewa Lawi dakika 75 Yanga hiyo ngoma patulo. Wanakonyezana, Lawi anakula kadi nyekundu. Yanga wanapata goli kurudi chumbani wanasema kadi ile ilikuwa sawa halali, mpeni Lawi akacheze mpira. Kadi nyekundu ya nne, waambie wa Tanzania, imetolewa na Namungo akicheza na Singida Black Star. Kadi ya Namungo alipewa mtu mmoja anaitwa Erasto Nyoni, kadi ya Singida Black Star akapewa yule mchezaji sasa hivi anacheza Coastal Union alokuaga TP Mazembe. Kadi 4, 3 Yanga wamefaidika. Wewe mzee usiondoke, njoo. Nyinyi mnafaidika kila siku kwa kubebwa tu. Yule pale mzee akatai na umri wake. Mwaka jana Yanga akachukua ubingwa kwenye nchi kwa kufaidika, kadi mbili zimefutwa nyekundu. Leo akisema huruma mnapeleka mahakamani, na Kisugu anasema nipelekeni.
Hao wakupeleke.
Na nenda waambie Kisugu anasema sheria 17 ingefuatwa, hamkupaswa kuongoza ligi ya NBC mwaka huu.
Kisugu, tumalizie sasa na hili hapa. Hatujakutana mimi na wewe toka barua imetoka kwa bodi ya ligi. Mashabiki wa klabu ya Simba mmetozwa faini ya shilingi milioni 10 pamoja na milioni 5 nyingine kule Arusha, masteward wa Simba kupigana na masteward wa TRA United. Bila shaka taarifa umeiona. Pia unazungumziaje utovu wa nidhamu wa mashabiki wa klabu ya Simba ambao umekuwa endelevu, na ili faini ni kwa kosa la kujirudia kwa kumpiga mwamuzi na chupa pale Chamazi?
Moja katika mashabiki bora kwenye bara la Afrika ni wa Simba Sports. Ndio timu pekee tuna zawadi na wenye mpira wao kwenye bara la Afrika. Sisi Simba Sports.
Wanajiuliza iweje sasa?
Haya maamuzi yanayokwenda yanatengenezwa makusudi kwenda kuonyesha kwamba mashabiki wa Simba ni nini? Ni wakorofi. Leo tumuulize mwenyekiti wa kamati ya masaa 72 aje na ushahidi usiokuwa na mashaka kwamba vile vitendo vinavyofanywa vinafanywa na mashabiki wa Simba. Je, swali, ukivaa rangi nyekundu na nyeupe tayari umeshakuwa Simba? Kwa sababu tumesoma, tunamkumbusha mwenyekiti wa kamati ya masaa 72 kwenye safari ya Mamba na Kenge wamo, mesarizi tumezikuta mashuleni, ndivyo sivyo? Leo kuna mtu anatembea na timu nyingine ambayo sio timu yake, anavaa jezi nyekundu, anaitukana. Mwenyekiti wa kamati ya saa 72 atuthibitishie kwamba yule Simba kwa sababu ya jezi. Siamini.
Tuko katika nyakati za teknolojia. Kwanza mimi napinga maovu kwenye mpira, nieleweke kwamba mtu akivunja kanuni aadhibiwe, sijakataa hilo, lakini ushahidi gani ambao unaweza ukatupa usiokuwa na mashaka kwamba wanaofanya yale ni mashabiki wa Simba au kwa sababu wanavaa jezi nyekundu na nyeupe? Hoja iko hapo. Sasa swali tuulizane wa Tanzania, tusaidiane. Iko siku Simba anacheza, Simba anavaa nyekundu na nini na nyeupe, anacheza na Azam, Azam anavaa blue na goldi. Akatokea mtu akavaa nguo ya kijani au akavaa nguo nyeusi akarusha kopo, nani anashtakiwa? Nani anapigwa faini? Si tunahukumu kwa jezi? Yule hajavaa jezi. Kuna muda lazima tuendane na kasi ya dunia inavyotaka, teknolojia ifanye kazi. Akirusha chupa Kisugu akamatwe Kisugu, ahukumiwe. Wewe unaangalia kama ndugu yangu Dosa pale jinsi alivyovaa, akirusha chupa si anatakiwa akamatwe? Kwa hiyo kuna muda lazima tuwakumbushe majukumu yao kamati ya masaa 72, kwa sababu wao binadamu hawajafanyaje, hawajakamilika. Walipotaka kwenda kuhukumu katika hizi kanuni watumie teknolojia. Azamu wapo, waende wakaangalie, wajue nani karusha chupa. Haiwezekani vilabu kila siku vinaonewa. Anatoka muuni Mbagala Kimbangulile, kavaa jezi yake nyekundu, anarusha chupa, inahukumiwa Simba. Wai? Ukisoma kanuni za kafu, maana yake lazima tukubali kanuni za bodi ya ligi hazijajitosheleza. Kuna muda mwingine tunaruhusiwa kikanuni kutumia kanuni za nini? Za kafu. Angalia kanuni za kafu, rejesha kumbukumbu vizuri kwenye kichwa chako. Simba anacheza klabu bingwa, no, sio klabu bingwa, shirikisho na wale SFN. Waarabu wameanzisha ugomvi pale, wamepanda juu. Nani alikwenda kuhukumiwa? Simba, kwa sababu kanuni inasema mwenyeji ndio anatakiwa ukontrol za fujo kwenye uwanja wako. Leo chupa zinarushwa katika uwanja wa Azamu, anaadhibiwa Simba. Why?
Inaonekana mashabiki wa Simba ndio wamefanya hivyo na wengine wanaenda mbali zaidi.
Hapa kuna neno linatengenezwa kuondoa taswira sahihi ya uweredi mashabiki wa Simba wenye mpira wao barani Afrika wametuambia sisi weredi na wametupa tuzo. Sasa kuna kikundi cha wauni cha makusudi kinaamini kinatengeneza propaganda kwenda kuichafua nani? Simba. We Neri, mwandishi mmoja mzuri katika online na kusifia, hujawahi kumuona kuna mtu anavaa jezi ya Simba anaitoka na Simba? Swali tusaidie wewe, yule Simba au wale Simba? Sasa wale wakiamua kutengeneza kikundi chao na kurusha chupa,
Simba inawakilishwa na nini ili uwe Simba?
Sasa tumuulize kamati ya masaa 72 atatusaidia hilo. Aje najibu aseme Simba inawakilishwa kwa rangi nyekundu na nyeupe, na ndio maana naihukumu. Mimi rafiki yangu sana mwenyekiti wa kamati ya masaa 72, na akisikia najua Mzaramo ngenga zake tu, lakini sio ngenga, hizi ni hoja. Tuusaidie mpira. Kuna muda Yanga inaonewa, kuna muda Simba inaonewa. Tusimame kwenye haki, wasihukumiwe kwa sababu ya ukubwa wao. Teknolojia ipo, Azam wapo. Walipotaka kufanya hukumu kwenye makopo wakafanya review, wakamtafute nani alishika kopo. Hiyo ndio hoja yangu. Lakini pia niwaase sana mashabiki wa Simba. Kama kweli wako mashabiki wa Simba wanafanya hicho kitendo, waachane nacho. Mpira uruhusu, mpira ni mchezo wa fair play. Unapoingia kwenye mpira lazima ukubaliane na matokeo ya mpira. Timu yako ikifungwa umia, nenda. Timu yako ikitoa suluhu umia, nenda. Timu yako ikishinda shangilia. Fujo kwenye mpira fanyaje?
Alafu Kisugu kumbe ile haikuwa penalti bwana.
Ipi?
Arajiga amepona.
Tuache au tusizungumze, maana yake kuna muda mwingine niwape historia iliyokuwa ndogo sana. Kuna kitu kinaitwa gereza. Zanzibar hamna neno inaitwa gereza, kuna chuo cha mafunzo. Lakini historia ya Zanzibar kabla ya chuo cha mafunzo kule kinaitwa nini? Gereza. Kuna mheshimiwa mmoja bahati mbaya mwanawe akayakanyaga, wakasema huyu naye mfanyeje? Mpelekeni. Alipogundua neno gereza sio zuri kwa sababu kuna adhabu, akageuza kusema kule sio gerezani, kitakuwa chuo cha nini? Cha mafunzo. Akanunua patasi, nyundo, akapeleka, ili mradi mtu akitoka kule awe nini? Mjuzi. Wako watu wanapigwa bini kwenye mpira hapa, lakini si kwa kelele. Mwamba amefungiwa, pokea. Nishukuru sana mwandishi wa habari.